Wakina dada, hii tabia ya kuniambia tio kama kuna mtu anapiga, hapana, sitakubaliana nayo.
Na hii tabia sasa hivi imekuwa sugu sana bwana. Unampigia simu, hajamaliza hata kuongea nakwambia eti kata kuna mtu anapiga, kata kuna mtu anapiga.
Sana. Wakati hiyo simu ndo nilileta, hiyo simu ndo nilioileta.
Kabisa, yani simu unaofanya nayo mawasiliano umepewa.
Kabisa.
Kuwa na adabu basi.
Hey.
Alafu unampangia mtu muda wa kuchati.
Alafu nikikwambia nakupigia video call, unaambia sisi ya vangu, nataka nione mali zangu na ndugu zangu waone mali zangu.
Na tabia nyingine ambayo inakera sana.
Hey.
Unakatumia message kwenye WhatsApp kana blue tick alafu akajibu.
Sana.
Hii tabia ni mbaya sana na kichochoo kama taa baskeli.
Yaani mimi nitoke hapa nikakope simu kwa Mandasi.
Ehe.
Nikuwekee bando.
Ehe.
Nikuwekee na muda wa maongezi.
Na unakuta wakati huo huyu ameenda pale kwa Mandasi, akaenda na kitambulisho chake ndo akakopa simu.
Kabisa. Na bado sijamaliza deni, ndo nimeshalipia miezi mitatu.
Na sasa hivi tutafanya kitu kimoja.
Mweleze.
Tunakukopia simu kwa Mandasi vizuri tu kwa upendo.
Embe embe.
Tusipolamba na sisi hatulipi.
Yaani tusipolamba ujue kabisa mzigo ni wakoko mama.
Mandasi yani
Anaizimia mbali.
kabisa.
He.
Kulipa kwa Mandasi si nani mara tatu, miezi mitatu, miezi sita, miezi 12.
Miule mitatu, miezi sita na miezi 12.
Umemaliza kulipa simu yako.
Kabisa.
Na ana simu aina zote. Na Mandasi anapatikana Mwanza, anapatikana Kahama, anapatikana Njombe, anapatikana nani?
Makambako, anapatikana Arusha, anapatikana Morogoro na Mwanza.
Makambako, anapatikana Dar es Salaam na Morogoro. Kabisa.
Sasa wewe niambie nisikupigie simu, video call yangu pokea.
Unatakiwa video call ukipigwa mama mtu apokee aone mali zake.
Tukiwa hapa tunajitundika na wale wenzangu, tuone mali zetu.
Mtulie.
Tuone mali zetu.
Wewe vipi bwana?
Haraka.